Listen me carefully, my dear. Hakuna urafiki wowote baina ya shemeji na mke wako. Hakuna urafiki wowote baina ya shemeji na mume wako. My dear, jua kuweka mipaka baina ya marafiki zako na mume wako. Kuna wakati mwingine anasema Mungu, mnaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna kitu kingine sio upendo, kuna sehemu nyingine unaweka mipaka. Mume wako ni sawasawa na madhabahu, mke wako ni sawasawa na madhabahu. Ndio maana mmekuwa mwili mmoja. Madhabahu haisogelewi kizembezembe, kuna mipaka inawekwa. Huwezi ukatoka tu huko unaingia tu, ila wewe umeweka tu mlango mwepesi mtu kumfikia mume wako, umeweka tu mlango mwepesi mtu anamfikia tu mke wako vile anavyotaka. Utasikia mwanaume mmoja mpumbavu aliyefungwa fahamu zake, utasikia shemeji, shemeji, naomba namba yako. Namba ya shemeji wako wewe ya nini? Unataka kufundishe kuvaa pedi? Wewe sio mwanamke my dear. Unataka uzungumze nini na mke wa rafiki yako? Anamsogelea mke wako, ana hoja gani ya msingi? Kama ni hoja si azungumze na wewe ya kiume, kama ni ya kike si angezungumza na mke wake. Anachukua namba ya mke wako ya nini? Mume wako ni mfalme na wewe ni malikia. Yaani inamaanisha wewe ni sekretari wa mume wako. Ina maana kabla kitu akijamfikia mume wako kupitia shosti yako, kianzie kwako. Ndio maana hata mtoto mwenye hekima anaanza kwa mama, baba, mama, 1 2 3 nimeishiwa. Mama ndo unapeleka taarifa kwa baba. Unajua watoto kuna 1 2 3 4 5. Baba anasema okay sawa, fanya 1 2 3 na inafanyika. Eti kwa sababu huyu ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu mzuri ninayempenda. Huyu ni mdogo wangu nimezaliwa naye tumbo moja. Hawezi akafanya kitu chochote juu ya mume wangu my dear. Kumbuka mwanaume tamaa yake ipo katika kutazama. Unapoleta kitoweo, mdogo wako ananizoea my dear. Mwisho wa siku ule ushemeji mimi na mdogo wako utaelekea kufa. Kwa nini? Kupitia mazoea. Mdogo wako ndiye anayeninyoshea nguo, mdogo wako ndiye anayenifulia nguo, mdogo wako ndiye anayepika. Na wewe upo kazini kwako, nimerudi mchana, mdogo wako ananiandalia. Shetani unampa uwanja mkubwa sana wa kupiga penati, wa kupiga faulo, wa kuharibu ndoa yako. Mwisho wa siku unaanza kumuona mdogo wako kama hafai. Yaani mdogo wangu, wewe ndo nilikupenda, nilikuamini, mdogo wangu wa tumbo moja amenisaliti. Hapana my dear, alikuwa hana kosa, ila ulimpa uhuru mkubwa sana wa kumjua mume wako, ndio maana ameangusha ndoa yako. Mdogo wako anasema, dada, ninaomba namba ya shemeji. Namba ya shemeji ninaomba dada, namba ya shemeji. Namba ya mume wako mdogo wako ya nini? Akiwa na shida na mume wako si atakutafuta wewe, wewe ndio upeleke nini kwa mume wako? Lakini wewe unaona mimi ni mzungu. Kuna mambo mengine hayahitaji uzungu my dear. Hayahitaji kusema wewe ni mzungu. Hayo mambo hayahitaji. Namba ya mdogo ya mume wako, mdogo wako ya nini?